Una hug nani?
Babe, shida ni gani?
Badala ukuje na gari, wewe unakuja na wheelchair.
Babe, usikie.
Nataka kukaa na yeye. Na tena akiwa kwa hii hali, he is vulnerable.
Haya, to my son.
So saa hii siwezi mwacha akiwa kwa hii hali.
Haya, to my son again. Na swali ya mara ya
Hebu achana na chali yangu wewe msichana. Nitawapiga saa hii. Mom, ni venye tu na kurespect, lakini huyu ningempiga.
Enda usae wake muziki wako.
Huyu.
Usinichomee mtoto tu, hata wewe uko na mtoto tafadhali. Mpatie maji baridi pia hataki.
Anataka hii, tupe hii yenye iko kwa dispenser akunywe. Hadi najua amechoka.
Lucy.
Hapana, acha kufanya hivyo brother yangu.
We, umesikia mambo utoke nje.
No. No.
Toka nje.
Ni sawa.
No.
Toka nje.
Lucy, hivi unaweza nifanyia?
Umesikia mambo utoke nje.
Lucy, hivi unaweza nifanyia, si ndio?
Mama, chukua kijana wako. Mama, chukua kijana wako mtoke kwetu.
Lucy.
Wacha tumtoe.
Mama, chukua kijana wako mtoke kwetu.
Queen. Queen, ni sawa. Kama hivi unaweza nifanyia?
Mama, chukua kijana wako mtoke kwetu.
Ni sawa, hakuna shida.
Twende, twende. Sitaki kuwaona hapa.
Lucy. Lucy, nakutakia maisha mema.
Baki na huyo bwana yako wa kuwekwa hapo.
Mbona uko hivi?
We.
Baki.
Kai kiwete, mtoto wangu ana baba kiwete, umesema tutafanya DNA, wacha tungoje tufanye.
Na tukipata DNA inaonyesha mtoto ni wangu.
Na tukipata si wako. Yes, kwa sababu mimi ndo mama mtoto, mimi ndo najua mtoto ni wa nani.
Tukipata si wangu. Okay, tukipata mtoto si wangu, I will use your words against the court. Because ulikuwa unanithreaten unaniambia nisiposhughulikia huyu mtoto,
Pesa ya kiwete ulikuwa unakula ya nini?
Mimi nilijuaje kama ni kiwete?
sikia.
Pesa ya kiwete ulikuwa unakula ya nini?
Mimi nilijuaje kama ni kiwete? Si nimemwona leo venye mmekuja hapa.
Na nikuulize kama vile nimeuliza mwingine airport.
No.
Hii tupo unajua inabeba hata viwete.
My good people, hope you're doing amazing. Guys, tuko hapa and tuko kwa nyumba ya Lucy. And Lucy, unaona kitu ametufanyia, but you will pay for this. I saw you will pay for this. So tuko na Walter. Walter.
Mm-hmm.
No, si mama alikwambia tuchukue ule mtu uliona huko airport. Tuna mashida zenye tumepata hapa.
Okay, hii naye ilikuwa different kiasi cause it's all about my kid. Ndio unaona uliona ilikuwa something hidden ya hata sikuwa nimekuambia about the kid. But hivyo ndo kume happen.
Mazee, tuliongea na kijana tukamwambia tuende nyumbani, akasema lazima tufike hapa. Hapa karibu avunjwe mara ya pili.
Imagine. Na sikujua kama anakuja Kenya kilikuwa kinatuma sana sana atake ukuja hapa ni juu kuna mtoto wake.
Toto.
So mimi nimesagaa kuona zile tu drama zilikuwa huko airport, tena tumepatana na the same drama hapa.
Yeah, sure.
Lakini nilikuwa naona hapa kama ako safe juu alinionyesha mpaka zile message analipaga nazo hii si nyumba, hii nyumba, but kustuka ni kufika na kupata msichana ambaye alikuwa anakuja kuona, ambaye alikuwa na claim ni bibi yake juu ako na mtoto yake, ako na mwanaume mwingine ameweka kwa nyumba. Sasa hiyo kitu ndio imenisagaza sana, nikashindwa, kwani huyu kijana yangu ako na mkosi gani? Airport drama, tena tuko kwa nyumba tena ni drama, hata wheelchair ndio ile ile karibu afuja fujo nayo tena.
Na sio kama kuna mtu anabisha kwa mlango.
Ha?
Guys, kwa tushapigia nani sister ya Walter, I bet ni yako huko kwa mlango. Si madam tufungulie ama naweza enda kumfungulia?
Boy, ingie. Ingia.
Mama,
Oh, umefika msichana yangu.
uko poa?
Ah, karibu karibu karibu. Asante kwa kuniitika haraka.
Asante mama.
Sikujua kama utafika haraka hivyo.
Asante. Oi bro, ni nini? Ni nini bro?
Sijali sis, nitakuwa poa.
Hapa si pa kulia.
Bro, ni nini mbaya?
Sijali sis.
Upunguze kulia kwa nyumba yangu.
Ni nini bro?
Hapana, wacha afurahie, ameona brother yake.
Ni nini? Pole.
Sijali sis, nitakuwa
Pole,
Sahau
poa.
ni nini?
Sympathize na brother yake.
Usijali sis, nitakuwa poa.
Wacha tuongee
Lazima tuongee pole pole tusikizane.
Pole.
pole pole.
Usijali sis.
Tulia hapo.
Unajua kama huna haja na yeye, sister yake ako na haja na yeye.
Lucy, kama mtaki
Mimi kwanza hata napika, wageni wanakuja wako karibu.
Pika tukule.
tutapika na tutakula.
Mnaniwestia time. Hakuna kula hapa.
Tutakula tu.
Tunakula. Najua Lucy.
Hakuna kula hapa.
Hapa nilikuwa na wageni wangu.
Hakuna kula hapa, ni kama ndio wewe unajua hata bei ya unga eh.
Hapa kuna kula.
Pesa zangu ndizo zimekunonesha hivi.
Imagine amepata aje.
Kila saa unasema hakuna kula hapa, hakuna kula hapa.
Umetoka airport, mwingine tena amemfanyia huko akimpiga na maua.
Eh? But tutajua sheria itafuata mkondo.
Njaa nimepata.
Tena kufika hapa mwingine ndiye huyu tena amekuwa setani mpaka na sido huyu brother yako. Alifika akaniambia wasichana ni watatu. Hawa watu wanatafutaga online. Si atakuja kutafuta jini. Akifika Kenya analakiwa na majini.
Njaa nimeshangaa mama, mbona unanipigia ki brother yetu oye.
Hmm? Ewaje? Hmm? Ndio huyu.
Lakini Mungu atamponya.
Ha? Lakini mimi nimekuhakikishia ya kwamba hawa wasichana wote kuna sheria. Kile kitu ambayo wametumiwa na ule kijana yangu watanilipa. Watajua kuna sheria.
So unajua Lucy, tunatufukuza kwa hii nyumba yako.
Kuna sheria.
Tunakuomba hivi, Walter amesema kuna mtoto, si tupe mtoto, si tutoke. Tutakuacha na amani.
Mtoto yuko leo. Angekuwa mmeniambia mtoto hayuko.
So umeagree mko na mtoto na yeye.
Na anakuwaga wapi juu hata ule mtu wako wa kuwekwa anasema hajui
Hayuko. Kwani mtoto hayuko.
Bro, si
huyo mtoto.
Mtoto hayuko.
tunataka mtoto tutoke.
Eh. Ako wapi?
Umekaa huko, umeamua ujitenge.
Nilikwambia ako na mtoto wangu.
Ama ulipeleka mama
Anakwambia mtoto hayuko.
Babe, kitu ya kwanza vile hao watu waliingia hapa, uliniambia umjui na hujai muona.
Na saa hii ndio huyo ananiambia uko na mtoto, ako na mtoto wako. Ni ukweli ako na mtoto, uko na mtoto wake?
Wewe babe tulia, hizo mambo tutasort wakishaenda. Wewe kwanza hata nimekuweka inafaa utulie. Unisikize kwanza, unisupport.
Sasa mimi nashangaa drama, watu wanakuja kwetu wanashangaa nini?
Support me on this. Hizo tutaongea baadaye wakishaenda.
Vile unadanganya ule akiwa US, tena huyu unamdanganya akiwa kwa Kenya.
Hawa ni madrama. Huyu ako sawa, ako hapa, ako okay.
So unawapangaga vizuri.
Huyu amekuja kama ni kiwete.
Unajua kuwapanga kabisa, wanapangika.
Hata wewe si unaangalia. Wewe tulia, tutamaliza stori zetu baadaye au akishaenda.
Kuwapanga kabisa.
Sasa wewe nikuulize, mimi kuwa kiwete ndio inaleta shida yote, si ndio?
Siwajui.
Eh?
First of all nimesema sikujui.
Ah, okay, au nijui, au nijui.
Tunafanana. Mnafanana.
The only thing imechange hapa ni mimi kurudi na wheelchair, si ndio? Do you think I'm happy mimi kuwa in wheelchair? Wewe unajua ni circumstances gani nimepitia?
Mi hata kuongea je tunataka sympathy.
Unajua ni nini nimepitia? Okay.
Me I'm not sympathizing with you.
Sitaki your sympathy.
Haja sympathize,
Eh,
Mimi sitaki
amekuja
mimi kitu
sympathy.
mahali anainvest kwako.
nataka uniambie ni mtoto wangu ako wapi?
Hayuko.
I've been doing everything in this house.
Ah, si nimekwambia kama mtoto hayuko mtaenda.
Kwa hivyo
Yeah, bro, mtoto
Nishakwambia hayuko,
umekubali kuna mtoto yake, umekubali kuna
iishe.
hakuna mtoto wake hapa, simjui.
mtoto yake. Na mbona unasema hayuko?
Anakaa
Ni nini
Mpe mtoto
familia.
haiko?
wake.
Queen, Queen, Queen,
Anakaa familia.
Ni ndio ulikuwa naye unasema haiko ama nini?
Queen, Queen. Kwa statement ya Lucy unasikia vizuri akisema mtoto leo hayuko hapa.
Ni nini anasema haiko?
Tungemuinform kitambo. So do you have a permission? Mimi nafaa kuuliza pale mtoto wangu wako na najua pale mpaka nalipa nyumba.
Lucy.
Na si ndio mimi sasa ndio mama mtoto, mimi ndo najua baba mtoto ni nani. Unajuaje hata kama ulikuwa unalea mtoto si wako?
Na kwa nini ulikuwa unamdanganya kutumia usaidizi ya mtoto ukijua mtoto sio wake?
Eh.
Opportunity.
Mpaka mam, mam,
Ulisahau na mwenye alikusalia.
Opportunity inakujanga once mom. Acha nikwambie.
Ulisahau na mwenye alikusalia.
mam, mam,
Ukipata
Sina kujanga once.
Mwanaume alikusalia alikufa, ndio uruke kwa ule sasa umdanganye akulelee mtoto.
you use opportunity once. Opportunity ni mara moja. Ukipata mali unaweza pata pesa, unachukua pesa.
mam. Oh.
Kwa hivyo hiyo ndio ni biashara.
Ukipata mali mtu anatoboka anakupea pesa na wewe unamwambia mtoto ni
Ni biashara. Na unaona hiyo biashara utaifanya kwa muda mgani?
In fact,
wako hata kama si
Kwa muda
Queen, Queen,
wake.
mgani hiyo biashara?
Queen, mi kitu inanikasirisha sana. Mi mpaka Lucy alikuwa ananitumia threat message za ati barua ya chief, wanasema usiposhughulikia mtoto sijui utachukuliwa half of your mali, sijui atafanya nini na nini na nini na nini.
Aweke mwanaume kwa nyumba.
I've been through a lot nikiwa kwa US. Nikaona kuliko juu umesikia?
Hakuna sympathy. Tumesema kwa hakuna sympathy. Mimi hata usympathize aje. I'm not sympathizing with you.
Sio semba.
So ulikuwa unampenda bro, mbona
So okay.
You want sympathy from me.
unamfanya hivyo? Mbona unamfanya?
Okay, swali yangu ni
You are not getting it.
sasa hivi umeona umefika Lucy, si ndio?
Yeah.
So here is the thing, Queen. Mimi nataka tuende DNA story ya mtoto. Tukipata mtoto si wangu, anafaa compensate everything nimekuwa nikinunua.
Sawa.
Hakuna sheria Kenya.
Eh, cause
Kenya kuna sheria.
Mi niko ready.
Uko in for that.
Niko in for that.
Yenye mmekula na unaona vile amenona ule mwanaume umeweka pale, mtatapika.
Sasa umlete sahi. Twende tu sahi.
Mi niko ready.
Mtatapika.
Na akipata mtoto si wake na amekuja hapa kunicause drama, mtoto ni wake.
Si hadi yeye atakulipa.
Yeye atafanya au utanilipa. Sawa, si mi I'm ready for that.
Si umlete.
Alafu Queen,
Kwa ile pesa utalipwa, lakini mtatoanisha kwa ile pesa alikuwa anakutumia.
Gani?
Si amekuweka vizuri sana.
Alikuwa ananitumia kama mganga.
Kama ni mjanja atatoa kwa ile pesa. Sawa.
Madhe kilichoenda kwa mganga irudingi.
Itatoaniswa. Itatoaniswa ama
Yenye imeenda kwa mganga madhe.
wewe ndo mganga, wewe ndo mganga hapa.
akikulipa atatoa ile alikuwa anakutumia.
Wewe ndo mganga.
Yenye imeenda irudingi.
Hapo tutakata hiyo bagi.
Madhe. Madhe yenye imeenda irudingi.
Tutatoanisha. Tutaikatana hivi.
Alafu wewe mwanaume wewe.
Mumezoea sana nyinyi wasichana kudanganya
Umeona kwanza wewe.
Ni chihuahua.
wanaume.
Wewe na kustaki na assault.
Mnachezea wanaume hapa, unachezea huyu, unachezea ule mwingine.
Umenivunjia wheelchair yangu and we came in peace. Sasa hii ushajua kuna mtoto kwa nyumba, umenyamaza, umenyenyekea.
Amenyenyekea.
Nataka unilele kiburi yako.
Sawa,
Sio mpaka mimi mpaka unanishika shingo. Unanigwara hadi shingo hapa hivi.
sijakuja hiyo kitu yako ndio kwa kutaka.
Oh, ni si kitu, ni wheelchair.
Wewe ndio umekuja kwa nyumba yetu yetu tunakaa mimi na bibi yangu.
My friend, this is a wheelchair. Umesikia? This is a wheelchair.
Sitaki kujua ni nini, ni kitu umekuja nao kwangu, kwa nyumba yangu na mimi na bibi yangu yenye tunakaa.
Oh. Sawa.
Kwako na ule ndiye analipa nyumba.
Ukaleta vurugu.
Kwako.
Ukaleta vurugu.
Kwako na ule ndiye.
Wewe unajua hata hiyo kitu imekalia ni pesa ngapi?
Nime request message ya hii nyumba kulipa mara ngapi kutoka kwako mwanaume? Where is the message? Eh? Ile unalipaga hii nyumba naye.
Madhe story na message hata itasaidia hapa.
Oh.
Huyu ako na message.
Zote.
Haitasaidia hapa.
Zote.
Tunaangalia, unajua tunaenda step by step, ule ako na message.
Queen.
Yeye maybe alikuwa analipa in goodwill yake.
Ako na message.
Hakuna siku
Si story ya goodwill.
Ako na message ya vile analipaga hii
alifosiwa akawekewa gani.
Queen, Queen,
nyumba.
Yes.
Akilipa
Queen, I have every evidence.
Alikuwa na hata na the direction pahali hii nyumba iko,
Niko na evidence zote hapa.
Nimeona ukionyesha maadhi
hatujapotea mahali.
Eh,
nimeziona.
Hatujapotea mahali.
niko na evidence zote hapa.
Hai.
Unasikia Queen?
Tumekuja direct.
Evidence zimejaa hapa.
Juu alikuwa na even the direction. Ulitafuta nyumba ukakubali
Evidence zote zimejaa hapa. Eh, I&M Bank si ndio hii hapa hivi.
mimi hamta convince.
Haya, DTB Bank ndio hii hapa. Umeona kila kitu? Zote.
Iko hapo.
So, Lucy Achieng Onyango ni nani?
Unafikiri huyu ni mwenda wa simu? Nimekuuliza huyu ni mwenda.
Si ndio maana nimesema mngepita Mathare.
Okay.
Nikama
Haya, hii plot imepita kuna mahali kumepigwa
Lucy Achieng Onyango si wewe?
ni mimi yes,
ndugu ameingia
Eh, eh.
lakini ni
Si wewe.
akajiitanisha na hiyo.
kama Mimi siwaelewi.
Si wewe. Bibi yako aitwi Lucy Achieng Anyango.
Anaitwa hivyo.
Sawa.
Alafu
Hiyo ndio jina yake.
Yeah.
Na mimi nimekuuliza tu swali moja yenye ameniambia akujui. Sawa?
Mpaka sasa hivi bado nakubali anijui.
Mimi nakubali akujui, juu hajaniambia nakujua na mimi sijai kuona, sijai kusikia, hujai
Ndiye anamtrust, ananitrust.
Mpaka sasa hii hujajua kwa na mtoto.
simu. Leo ndio nimekuona mara ya kwanza.
hangekuambia juu vile anadanganya huyu anakudanganya.
Hujanipigia simu.
Kwa hivyo nyinyi mko kwa laini ya kudanganywa.
Na bro utalia.
Sasa angekwambia kwani huyu
Unaona vile naumia hivi?
Atanidanganya aje mam?
ni mjinga?
Mama atanidanganya aje? Na tumekuwa na yeye for more than 3 years, tumeishi na yeye,
Hawezi.
Yaani Lucy kumaanisha tukiwa bado na kwa relationship ulikuwa na hii kang'ethe, si ndio?
tumekuwa na yeye hiyo miaka yote.
Eh?
Niitwe Chihuahua.
Mimi stori za sipati mimi sitaki.
Sawa.
Nimesema hapa kwangu ukai kiwete, mtoto wangu ana baba kiwete, umesema tutafanya DNA, wacha tungoje tufanye.
Na tukipata DNA inaonyesha mtoto ni wangu.
Na tukipata si wako.
Tukipata si wangu.
Yes, kwa sababu mimi ndo mama mtoto, mimi ndo najua mtoto ni wa nani.
Okay, tukipata mtoto si wangu, I will use your words against the court. Because ulikuwa una threaten unaniambia nisiposhughulikia huyu
Pesa ya kiwete ulikuwa unakula ya nini?
Mimi nilijuaje kama ni kiwete?
mtoto sikia.
Pesa ya kiwete ulikuwa unakula ya nini?
Mimi nilijuaje kama ni kiwete? Si nimemwona leo venye mmekuja hapa.
Na nikuulize kama vile nimeuliza mwingine airport.
No.
Hii tumbo unajua inabeba hata viwete.
Ah.
Ukibeba utatupa. Afadhali huyu wangu ameumia akiwa mkubwa.
Sitabeba sahi. Sibebi tena.
Eh.
Sahi sibebi tena mimba ingine.
Unajua hata wewe mwenyewe uko mzima. Si huyu alikuwa mzima, alikuwa anatembea. Sasa hii ni kiwete. Hata wewe unaweza kuwa kiwete.
Hiyo bridge nitavuka nikifika hapo.
Kwa hivyo hiyo mate mtema chini.
Hiyo bridge nitavuka tu
Utavuka aje?
Tema hiyo mate chini wewe.
venye yeye anaivuka leo.
Ya kusema watu
Pia mimi nitavuka hiyo
Queen
viwete hapa.
siku.
Yes.
amesema vizuri tukienda DNA, eh? Tukipata mtoto si wangu nitafanya nini? Tukipata mtoto si wangu ninamfailia kesi ya kuniwekelea na kunithreaten mpaka anatumia pesa zangu kufanya kila kitu kwa nyumba in the form of nini?
Wewe ndo baba mtoto.
Bibi ndo baba mtoto. So mi nacheza father figure hapa na sasa ashasema mtoto hata maybe si wangu. So here is the thing, tukienda story ya DNA, eh? Hata nashukuru mtoto si wangu juu amenitishia mpaka kuna mtu alinipigia simu na akijifanya ni chief wa area. Au wote ninataka atakuja nao, tuna nao koti na niambie story ya hizi papers zinasema yeye huyu mtoto mwenye naye si wangu, si ndio? Ni sawa.
Haya kijana yangu, hope yenye umepitia leo, drama umepatana nazo leo since kutoka airport mpaka saa hii umerefuka.
Mom,
Ukirudi US, jua mwenye unadiru na yeye ni nani.
Sasa atarudi aje na ako kiwete?
Juu unaona kama kwa hii nyumba hata tungepatana na kifo. Juu unakuja kwa nyumba unafikiria mwanamke tu ni yule mmoja unasemaga ndiye wako. Unapata alijipaka na mwanaume mwingine. Eh? Je, kama hatungekuwa, si hata kifo ingekuwa ingepatikana hapa kwa hii nyumba.
Mimi kitu naweza ambia mimi mam nimekubali.
Uko you are the way you are. Ungeweza kupigana na ule mwanaume na unaona vile amepikiwa pesa yako amenona pale.
Siwezi pigana naye. Mimi kitu naweza kuambia mam.
Umeona amekuwa nguruwe. Unaona ni nguruwe ulikuwa
Mam.
Mam, mam,
inafugwa hapa kwa hii nyumba.
Inalishwa.
mam, nisaidie hii kitu. Nisaidie hii kitu. Hii kitu yenye unasema nimevunja, hii kitu yenye unasema nimevunja, hii ndio imesababisha kila kitu yote.
Hii tunakusaidia na tutakuvunja hadi wewe uchungu yenye na hii ndo tutakuvunja nayo wewe hiyo shingo yako.
Kijana wako amekuja kwa bibi yangu, ameanza kuleta vurugu.
Lakini umefanya vibaya, usikisa.
Lucy, Lucy, Lucy,
Ameanza kuleta vurugu kwangu.
Kisa. Si vile tumekuja hivi sisi wote sio wenda.
Lucy, Lucy, Lucy,
Mam,
Mmoja anaweza kuwa mwenda wazimu, lakini hatuwezi kuwa mwenda wazimu sisi wote.
Lucy, Lucy, naomba nisaidie maji ya kunywa.
mam, mam.
Tulieni kwanza.
Lucy, naomba nisaidie maji ya kunywa.
Mnaenda ama muendi bado?
Lucy, sasa unafanya nini hiyo? Nimeomba tu maji ya kunywa.
Oh.
Eh?
Wewe nimekuomba haki, usituchome, usituchome,
Bro, na ulifanya.
Simwambie anafanya.
Lucy, Lucy,
usichome kijana yangu na maji, usichome kijana
Ah.
Lucy, hiyo ndo maji ya kunywa hiyo.
yangu na maji tafadhali. Tafadhali, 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 tafadhali usichome kijana
Lucy.
Tulieni tu.
yangu na maji.
Lucy, kutoka tu nimekushinda.
Kijana yangu na maji tafadhali.
Hapana.
Ah, songa, songa, songa.
Unachemsha maji ya nini msichana?
Brother.
Eh?
Eh? Lucy.
Umekula umeshiba sasa umebakiza kuua kijana yangu. Umekula pesa yake umeshiba umebakiza kuua kijana yangu.
Ameomba maji ama hajaomba maji?
Lucy.
Ameomba maji.
Lakini ameitisha maji baridi.
Lucy.
Umeshiba.
Oh.
Wacha tu mimi nimchotee.
Wacha basi.
Hapana bro,
Msonge basi, msonge.
Lucy.
Usiakize hiyo stima tena tafadhali.
Ah.
Lucy usiwashe.
Usinichomee mtoto.
Ameomba maji, si ndio?
Usinichomee mtoto juu hata wewe uko na mtoto tafadhali. Mpatie maji baridi vile anataka.
Anataka hii, tupe hii yenye iko kwa dispenser akunywe. Hadi najua amechoka.
Lucy.
My brother.
Nje.
Hapana, acha kufanya hivyo brother yangu.
We, umesikia mambo utoke nje.
No. No.
Toka nje.
Ni sawa.
No.
Toka nje.
Lucy, hivi unaweza nifanyia?
Umesikia mambo utoke nje.
Toka nje.
Lucy, hivi unaweza nifanyia, si ndio?
Mam, chukua kijana wako. Mam, chukua kijana wako mtoke kwetu.
Lucy.
Wacha tumtoe.
Mam, chukua kijana wako mtoke kwetu.
Queen. Queen ni sawa. Kama hivi unaweza
Wacha tumtoe.
Mam, chukua kijana wako mtoke kwetu.
nifanyia? Ni sawa, hakuna shida.
Twende, twende. Sitaki kuwaona hapa.
Lucy. Lucy, nakutakia maisha mema.
Baki na huyo bwana yako wa kuwekwa hapo.
Mbona uko hivi?
Baki na huyo bwana yako.
Basi tupe mtoto, tuende na mtoto pamoja.
Hapana.
Baki na huyo bwana yako.
Nini huko kwa DNA?
Mkule pesa, utafute mwanaume mwingine hapo US. Mkule pesa yake.
Wewe mtoto haraka tunataka kukula sapa.
Yenye umekata wewe, utajua.
Umetupotezea masaa yetu mingi sana.